Jambo wapendwa wasikilizaji, na asante kwa kuitegea sikio kipindi cha La Benevolencija. Maoni Yako ni kipindi kinachozungumzia ushirikiano pia utatuaji wa mizozo katika kanda la Maziwa Makuu, eneo ya kaskazini mwa Rwanda, nchini Burundi, pia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusu namna gani kuwepo kwa makundi zenye kumiliki silaha kutoka nchi jirani zinaweza kuzorotesha mahusiano kati ya jamii mbalimbali.
Imekuwa miaka nyingi sasa tangu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kushambuliwa na vikundi vya watu wenye kumiliki silaha. Kati yao ni vikundi vya wageni, lakini wengi wao ni vikundi vya kushikilia silaha vya Wakongomani. Ukatili umetekelezwa katika sehemu kadhaa za majimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini na katika sehemu zingine Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na utaelewa ya kwamba nchi zingine jirani za DRC zimeshotwa vidole na kusema ya kuwa wanakuwa chanzo ya uvamizi wa jeshi au majambazi. Katika makala yetu ya leo hii tutaangalia hatari za hali hiyo ambayo inakuwa na matokeo mabaya kati ya jamii. Kwanza kati ya jamii tofauti za Kongo, lakini pia kati ya hizo na wageni. Mpendwa msikilizaji, mara nyingi tunasikia juu ya uhalifu kama vile kushambulia, mauaji, lakini pia uhalifu dhidi ya wanawake na vijana kama vile ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa bahati mbaya, uhalifu huu hufanyika katika sehemu kadhaa za mkoa, katika misitu na vilima vya wilaya. Na hiyo ni tangu vita viliweza kuripotiwa mashariki mwa DRC. Wengine wanajiendea wenyewe na wengine hufanya kazi kwa ushirikiano na wakaaji wa moja wa Kongomani, hasa zaidi wale walioondoshwa jeshini au wademobilize na pia waaskari. Mpendwa msikilizaji, hali hii kwa sasa inachangia kuzorota kwa uhusiano kati ya jamii tofauti kama vile makabila. Wengine hubaki katika mizozo na raia kutoka nchi zingine. Wengine huhukumiwa sababu tu ya kuonekana kwao ama apparence physique yao, au pia kwa namna lao la kuzungumuza. Na tunaweza pia kusema ya kwamba mizozo hii yote hakika inaharibu maisha ya kijamii. Utafiti leo unaonyesha wazi kuwa wakaaji walikuwa wakiishi kwa amani kabla ya vikosi vya wenye kumiliki silaha waweze kuingia katika majimbo la Kivu ya Kaskazini na Kusini nchini DRC.
Katika kipindi hiki tutachunguza namna gani ushirika huo wa kikabila au wa vikosi vyenye kushikilia silaha kutoka nje inakuwa na vinyume au unaharibu mahusiano kati ya watu ambao wanastahili kuishi pamoja katika jimbo la Kivu ya Kaskazini na Kusini na hata kuvuka mipaka. Alafu tunapenda kuelewa ni namna gani tunaweza kusaidia jamii kuwa waangalifu juu ya hizi taswira au stereotype ambazo zinagusa jamii kutokana na kuwepo kwa vikundi vya kijeshi toka nchi zingine. Na mwishowe tutachambua namna kuzuia kushota kabila zingine vidole hata na kuwabagua ili kufikia umoja wa kweli na amani na mahali inapohitajika. Maswali mengine mengi yatapata jibu katika kipindi hiki Maoni Yako cha siku ya leo.
Tunapokea katika kipindi hiki waalikwa wengi, kati yao tunakuwa naye Bwana Gervais Chiralwirwa, ni mwanahistoria, na tunakuwa pia naye Bwana Siriwayo Kambale Joseph, tunakuwa naye Pastere Biemba ambaye anakuwa moja wa baraza ya mapasta jimboni Kivu ya Kusini. Pia tunakuwa naye Placide Nzilamba, memba wa shirika la raia jimboni Kivu ya Kaskazini, na mtawasikiliza pia wengine ambao watakuwa pia wakizungumza pia nasi. Mkiwa na maswali au maoni, msitume kwa kutumia namba yetu 0975 48 42 42, 0975 48 42 42, au tena kwa anwani yetu ya Facebook Maoni Yako. Colette Salima kutoka mjini Bukavu nami Jilen Kavira kutoka mjini Goma wakuletea kipindi hiki kama kawaida.
Wache basi tuanze na Kivu Kusini ambapo wakaaji wanaishi katika jamii fulani fulani katika mizozo, na hiyo ni mara kwa mara. Wakaaji mwa mto Ruzizi, Uvira na pia katika wilaya Fizi wanaishi hali hii kila siku. Na kualika kufuata ushuhuda wa mwanasheria Chako Changu Bonane ambaye anakuwa mtafiti kunako Centre Dignity na pia mchambuzi ama analyste. Anasisitiza kwamba uhusiano kati ya Bafuliro na Bavira unabaki kuwa mbaya katika mji wa Uvira.
Mizozo ya makabila ipo katikati ya makabila zote ambazo tuko nazo muvila ya Uvira, lakini ambayo iko wazi sana ni mizozo kati ya wandugu zetu wa Fuliru na wandugu zetu wa Vira.
Na kwa upande wako kama vile mkaaji wa Uvira, ile mizozo inakuwa inaonekana kivipi? Je, kwa upande wako unaona ni ya kikabila? Na ikiwa ni ya kikabila kwa sasa inapatikana katika hali gani?
Mzozo kabla hujakuwa kabila unaanza kwanza wa kibinafsi, watu wawili wanazozana na unakuta kuta wale watu wanaangaje deja makabila. Mzozo kwa saizi kati ya hizi kabila mbili ambazo zimezitaja uko wazi sasa, ilikuwa ukijificha ficha, lakini wakati vile ya Uvira imekuwa, tumeona kama mizozo imekuwa wazi na leo haiko tena kufichika. Tunaishi mzozo ambao una madhara makubwa zaidi. Malanga ziko teni non seulement kwa par ba politicien ba Kifuliru na ba politicien banani ba Kivira, hiyo yote inaonekana. Ya pili, utakuta langage ambayo ziko teni na jeunesse ya Kivira ambao banaita Bilunga na jeunesse ya Kifuliru ambao banaita Sojef. Na utakuta pia langage ambayo ziko teni na ba patron ya nani ya Bafuliru na ba patron ya Kivira. Mizozo iko di na mambo mengi. Kuna yale ambayo iko di na pouvoir, kukuwa leo maire de la ville inapiganishwa na hizi kabila mbili Bafuliru na Bavira, voire même nani manipulation ya ba homme politique ambao abariziki na pouvoir ambazo biko nazo ama benye biko mal ya positionnement. Hii kabila nasema hatuitiki mutation ya ndugu yetu. Tuseme kwa mfano ya lundi passé hapa tulivivre Bavira banafanya manifestation kama ebo abaitiki nani mutation ya ndugu yabo mwenye alikuwa kunani ku service ya habitat. Babembe nabo baliandika barua kama kusema iko lese du fait que ndugu yetu mwenye alikuwa ku service ya urbanisme ametolewa na leo hana nafasi. Bavira banasema kama vile ya Uvira ilikamata parti kabambi ya terre coutumière yabo na Bafuliru habana droit ya kutumika au sein ya morgane ya mairie. Inatuletea meme image yetu tuna vivre mu mwaye plateau ya nani ya Uvira ya Mwenga na Fizi yenye makabila zinajiunga. Unasikia hapa ni Batwi waneo ni milice ya nani ya Banyamurenge, unasikia hapa ba maimai sijui malaika ni milisi ya Babembe, unasikia maimai milisi sijui ya Bafuliru. Enfin tuko tunaenda wapi? Hizo ma conflit ziko na impact kabambi maendeleo ya vile.
Msikilizaji mpenzi, unatoka hivi kuifata ushuhuda wake mwanasheria Changu Bonane ambaye ameonyesha wazi kuwa mizozo zinakuwa nyingi na kwa kweli unaharibu mawasiliano kati ya jamii hata kuvunja maendeleo ya mji. Wakaaji wa pande hii ya jimbo la Kivu ya Kusini walisema ya kuwa hali hiyo inaendelea kuzorota siku baada ya siku, na hiyo kutokana na kuwepo kwa vikosi vyenye kumiliki silaha zenye kutoka katika nchi jirani na ambazo zinakuwa katika eneo hiyo. Tunawaalika kufuata ushuhuda wa wakaaji wa moja tuliojiana nao pa Uvira, wako kwenye mikrofoni yake Sifa Munyaka.
Igawanya hatuchangie lugha moja na hatuchangie mila. Kwa wakati wa mbele hizi kabila zetu zilikuwa zinaishi na usalama, lakini sasa kwa mida ya nyuma hii tunaona kama watu hawana confiance na wengine. Mfulero na Munyamurenge walikuwa warafiki, lakini kwa sasa wanakuwa waadui. Munyamurenge na Muvira walikuwa warafiki, kabila zinavuruganika, Wanyindu na Wafulero, Wavira na Wanyindu. Inaonekana kwa sasa inakuwa vigumu sana kuchangia kufatana na mzozo yenye iko ile kutupopenda mwikae pamoja na wengine, watu hawataki hata kuoana, kila mtu anaanza kuogopa mwingine, hakuna tena uaminifu kati ya makabila zetu.
Makabila ambazo tunaishi hapa Uvira inaweza kuonekana kusikilizana kwa nje. Kati ya wamoja ni kweli kunaweza kuwa warafiki, mnaweza kuongea, kusumulia, kucheka, lakini inawezekana unafiki ni mwingi sana, sababu kuna wale ambao wanajiita wenye mgini ambao hawawezi kuwasiliana na watu wa kutoka mbali, na ile inaleta Utata sababu hawaishi kabisa na upendo wa ndani na hawawezi kabisa kuchangia kwa maendeleo mazuri.
Kweli ile kuwa na magrupe za arme hapa kwetu Uvira inapunguza sana upendo kati yetu. Sababu ya nini? Tunashakiana zaidi, tuko na wazia kama pengine kuko wamoja wenyewe wanafanyaka mawasiliano kwa kusikilizana na ile magrupe arme inaingia kwa Kongo, inatuma upendo inakuya mdogo sana kwetu sisi Wakongomani.
Mnatoka hivi kusikiliza maoni ya wakaaji ambao wanahakikisha kuwa mawasiliano kati ya jamii si nzuri zaidi, na hiyo kutokana na kuwepo kwa makundi ya kijeshi yenye kumiliki silaha katika maeneo zimoja jimboni Kivu ya Kusini. Bwana Shukuru Shemisole ni mwanasosiolojia ama sosiologue, anahakikisha kuwa mizozo hizo au konfli za aina mbalimbali hata hizo zinatoka na kushtumu wengine sababu ni wa kabila fulani au sababu wanazungumza lugha lingine, zinakuwa na vinyume nyingi katika jamii na kualika viongozi mbalimbali kutafuta suluhisho kwa shida hiyo. Shukuru Shemisole.
Makabila fulani fulani, hasa hapa kwetu Uvira, kunakuwa mamizozo ambayo tunaita ma conflit ethnique, mais zile conflit ethnique zingali latent. Wakati tunasema conflit ko latent, maana yake hayakuwa na matokeo ya yenye ko matérialisé nje. Mtazamo wangu ziko kabisa, tunaanza kuziishi na kuziona. Mizozo kwa kweli inakuwa na hali ya kurudisha nyuma kama haikui moteur ya transformation ya changement, kama vile alivyosema Karl Marx. Conflit ethnique kazi yake ni kudéstabiliser afya ya société isiwe nzuri.
Na kwa upande wako nafikiri namna gani inaweza ikadestabilize ile afya yenyewe unasema ya societe, kivipi nafikia kuidestabilize?
Jambo la kwanza, mahusiano yanakuwa yanapunguka, na jambo la pili kunakuwa ile tunaita kutokuchukua wengine na thamani yao, kuona kama hawa wengine hawafai na wastahili kuwa hapa, na kumbe mliishi nao miaka. Mizozo ya kikabila kitokea, mnakuwa na ile faible collaboration, kunakuwa ile consideration ambayo inakuwa chini, na watu wanaanza ona kama hao tu njo bebiko special kuzidia wengine, na ile inafanya hali ya kutia uoga ya mtu kufika kwa mwingine, inaweza hata affecter ma condition socio-culturelle, soit ma mariage interethnique.
Unafikiri haiwezi kawa inagusa confiance, kuaminiana kati ya zile kabila mbili tatu ambazo zinaishi fasi moja, wakati itakuwa ile mizozo inakuwa iko ya chini chini?
Ndiyo, confiance kabisa inakufa na huwa inapotea. Sababu gani? Watu wakishakuwa wamekuwa wamekorogana, kuna kwa ile hali ya kuona kama hawa sio wa ndugu yetu tena, na inasababisha hata maendeleo ya mwingine wala ile amani, sababu hakuna maendeleo pasipo amani, inakuwa inarudia nyuma, inashuka. Ile confiance unapatia ndugu wa kabila lingine ni chanzo wala ni msingi wa amani na maendeleo katika mji. Lakini sasa kama ile confiance imepotea na kuona kama huyu si ndugu wala si ndugu wetu wa karibu, unamfanya sasa vile kuwa étranger, unamfanya sasa vile ni mkuyakuya, unamfanya adui, haiwezi permettre kusonga mbele katika mji wa Uvira.
Bwana Shukuru Shemitalo, labda kunakuwa zingine kundi ambazo zinamiliki silaha na zinakuwa zikizungumzia labda lugha ya kabila hili wala lingine, na nafikiri wakati kutakuwa ile vikundi ambavyo vinazungumza lugha moya na kabila fulani, haiwezi ikatuma wale watu ambao labda wanakuwa wenyeji wa ile lugha kuwa katika hali ambayo sio ya usalama, na haiwezi kagusa kwa maisha yao ya kila siku?
Kama kisi unasema dada mtangazaji, inagusa maisha ya kila siku, inamgusa sababu ataishi insécurité permanente, kwa haiko stable mentalement, haiko stable socialement. Tunaweza waita wanakosa vile wa rejeté, iko mumungini na iko naogopa, iko na mashaka sababu siki na mimi abata ni associé kwa wale ile groupe ya watu wanashiriki silaha ambao wanazungumza lugha ambayo mimi nazungumza, wale inakuwa partenaire mwa ile kabila, inamfanya ule mtu hata kama ingekuwa ni mchuruzi, unaona ile uchuruzi wake haitatumika vizuri mwa ile communauté, inakuwa chanzo ya kubloquer maendeleo yake kibinafsi. Iko naogopa naenda rangua fasi fulani wala naenda usia fasi fulani, eske ndaweza kupita mwa ile njia, morphologie yangu wala mazungumzo, lugha inayozungumza pia ina affecte ile maactivité ambayo aliyofanya ambayo ingeweza kusaidia mwingine yote na wala société na ingine makabila na profiter kwa ule mtu mmoja. Ile conflit kitokana na lugha, aseme juu anaongea lugha fulani, mnamwassocier ma association ya malfaiteur, inaonekana kama unaua ule mtu, kumbe ni innocent.
Kivipi wa watu wanaweza wakaepuka kutokujumuisha vijana wote wa kabila fulani kama vile nao wanamiliki silaha?
Ni kujua kama katika kila kabila kuna watu wanakuwa wa hali nzuri na kuna wale wanakuwa na nia mbaya, na kuéviter kugénéraliser, kujumlisha kwamba hivi tu ni wa kabila fulani, manake naye iko mwa ile kundi ya wale watu yapo. Donc ni kuambia raia na kuambia watu ambao wanatusikiliza kama sio mtu akiappartenir kabila fulani kama anakuwa na nia mbaya, na kujua kama katika kila kabila kunakuwa watu wazuri na watu wabaya pia.
Na ikiwa kunaonekana ile hali ya mzozo, kunaonekana pia watu ambao wanakuwa wakimiliki silaha katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Kivu ya Kusini, unafikiri kivipi watu wanaweza wakaneglige ile hali ya mizozo na kufanya kwamba waishi pamoja kwa amani, ijapokuwa kuwepo kwa vikundi vyenye kumiliki silaha katika jimbo la Kivu ya Kusini?
Jambo la kwanza tumesha kujua kama tuko tofauti na tumesha kudumisha ile utofauti wetu ndio iwe chanzo ya kufanya maendeleo na umoja. Jambo la pili, uyo kukubali mwingine jinsi alivyo, mkubali kuitikana ili muendelee pamoja. Jambo la tatu ni kutia mazungumzo kwa wingi ya wale tunaita wa leader locaux na kuassocier wa jeune. Jambo la nne, kuassocier ba acteur indirect, bale ba décideur abiko hapa ku niveau local mais biko na maneno ya kuinfluencer bale ba acteur direct ku niveau local.
Shirika la raia tawi la Uvira kwa upande wake uzani kwamba vijana wa kabila fulani ambao wanaingia katika makundi ya kijeshi hawalazimishwe na mtu, ila wanatenda hiyo kwa hiari yao. Na zile kundi zinazoshikilia silaha ambazo zinakuwa wakongomani wenyewe, mara kwa mara zinapenda kufanya maaliansi au kutumika na zile kundi zinazotoka nje ya nchi. Andre Bya Dunia, mratibu wa shirika nyipya la raia pa Uvira, anahakikisha kuwa hali hiyo ina vinyume nyingi katika eneo lake, ila tumusikilize.
Hali siyo nzuri. Unajua hapa Uvira na nyanja za juu tunakuwa na aina mbili ya vikundi. Tunakuwa na vikundi ambavyo vinashikilia silaha ambao ni watoto wa ndani, na tunakuwa pia na vikundi ambavyo vimetoka Burundi, Rwanda na wanakuja hapa. Wakati vya kutoka nje vinakuja hapa Kongo, unakuta watu wanapenda kufanya ile tunaita maalliance na ile magroupe arme. Ile kusema kuna vijana wa kabila fulani wanapenda kuingia katika vikundi fulani. Hapa ningependa kutoglobalize, kwa sababu kijana anapoenda kujikoalize na groupe arme fulani, huwa haiko communauté yake ndio inamtuma, anaweza kwenda ye mwenyewe. Na wengi huko juu wanajiita kwamba ni magrupe ya autodefense, kwa sababu wakati wanaona au wanaitwa wagumino, watu directement wanaona ni Wanyamulenge. Wanaposema Biloze Bishambuke, banata wanaona ni Bafuliru au ni Bavira au ni Babembe. Wale wote tungipendelea wajipatie ile sense ya responsabilité kusema tunaenda mwa hivi, tunaweza penda siku moja biishi, parce que ile maglobalisation iko naleta makonsequences kwa mafamille na mambo ya macommunauté.
Vinyume hizi ni nyingi na vinaripotiwa mara kwa mara. Mwanahistoria Gervais Chira anadhani kwamba hali hiyo inatokana na historia kuhusu chanzo ya mizozo zilizopelekea jamii mbalimbali kutoelewana na kuhakikisha kuwa hali hiyo ina vinyume vikali kuhusu mahusiano bora kati ya jamii na kuvunja mahusiano bora kati ya watu.
Makundi za vita na za kigeni, mwanzo ya ile makundi itaweza tokea kwa hadithi yetu ya kikoloni. Nchi zenye tuko nazo jirani ni Tanzania, Burundi, Rwanda na Uganda. Twende nani Nord Kivu, Kivu ya Kaskazini, kule kuko ba groupe za arme yenye banaita ADF, ingine banaita NALU, ingine ile kwanza inatokea kwa hadisi ya Banande. Banande bamoja benye kuishi kwetu tunabaita Banande, bengine benye kuishi Uganda banaita Bakonzo. Donc kule kuko kabila moja yenye sehemu yake inaishi Uganda na ingine inaishi huu kwetu Republique Democratique du Congo. Magroupe za arme donc tukaziangalia mzuri, mwanzo wao ni ile kikoloni yenye litufikiaka.
Hiyo swali la makundi za kivita ama za gaidi, je, ina matokeo ama consequence kwenye kuishi pamoja ama cohabitation pacifique ya wakaaji?
Ile mavikundi vya kumiliki masilaha. Mtu kama amefika huku kwetu anasema iko mkimbizi, tunampokea mzuri. Mwisho si wenye tulimpokea mzuri, tunaona anaanza kukamata mpango ya kushambulia nchi yake. Pale tunaona mwenye tulikuwa tunaita réfugié anageuka agresseur d'un pays voisin. Or droit international inakataza vile. Sa unapenda kumukataza, silaha zenye alikuwa nazo anazi retourner contre we, kwa jinsi na we uko obligé kumchukia. Ama
Na Pastor Gilles Biemba wa Barza ya mapasta kuhusu amani katika nchi ya maziwa makuu anahakikisha ya kuwa jamii nyingi jimboni Kivu ya Kusini, kwa upekee Muho Plateau, zinakuwa na mizozo pia vita kubwa, sababu viongozi wanapigania cheo na kujipenda sana. Hali hiyo inapelekea wengi kugandamiza wenzao makundi na kuunga makundi ya kijeshi ili kuwasaidia kupata wanaohitaji. Huyu anaalika pia jamii kuchukuliana na kusamehana ili kuishi katika amani katika nchi ya maziwa makuu. Huyu anakuwa kwenye microphone yake Isabel Riba toka Bukavu.
Macommunauté zetu surtout mu Sud Kivu mu Plateau wako na vita na mizozo pamoja sababu ya lutte ya leadership. Kila umoja anajitatanua yeye ndio atawale wengine, c'est-à-dire kila mwenye kuwa na parcelle ya pouvoir anapenda angandamize wengine juu ndio aonekane au yeye atawale apate maintérêts zake, soit mashamba, soit maparcelle, soit watu ambao wanaweza msemea wakati wa vote au wakati wa kuchaguliwa kuvitu fulani. Na kwa hiyo tunaona mizozo iko mingi sana.
Mbinu gani ambazo mnaweza kuchukua kwa ajili ya kuweza kusaidia kutatua tatizo hiyo na kusaidia watu wapate kuishi kwa pamoja katika amani?
Sasa sie tunakuja sawa vile wataalamu, donc ba expert mu mambo ya résolution pacifique ya maconflit intercommunautaire, tunakuya tunafaa kitu naitwa baraza. Na ile baraza ni table ronde. Table ronde tunatia basages kwayo, na ile basages bakisha kuwa pale tunabaita bangambo yote mbili, tunafanya dialogue na concertation ambayo inaweza tufikisha kwa kuweza kurésoudre pacifiquement bila kupigana vita. Tunatrouver solution ya kusema baishi pamoja katika umoja, cohabitation pacifique.
Natumaini kwamba munaelewa pamoja nami shida au hatari inayotokana na kuwepo kwa vikundi vya askari vyenye kumiliki silaha katika jamii, hasa zaidi wakati wakaaji wanaonyesha kila mara kama kuna kabila fulani na kabila lingine. Hali hiyo imekwisha zamani kusababisha hoga katika eneo nyingi jimboni Kivu ya Kusini na Kaskazini. Viongozi pia watu wengine wote wanahitajika kupana mchango wao ili kupelekea wakaaji kuishi kwa amani na kuhusiliana vizuri jimboni Kivu ya Kusini.
Na hatujafikia mwisho ya kipindi chetu, mpendwa msikilizaji. Kabla tufike mwisho, ila tunajielekeza moja kwa moja jimboni Kivu ya Kaskazini, jimbo ambalo linashambuliwa mara kwa mara na usalama mdogo na ambao jamii zinaangaliana kama mbwa na pusi. Tuliweza kuhojiana naye katibu kiufundi wa shirika la raia Bwana Placide Nzilamba. Alisema kuwa vita mashariki mwa DRC inatokana na kuwepo kwa hizo makundi zenye kumiliki silaha. Anakumbusha watu ya kuwa nchi inakuwa na jeshi moja na ni lile jeshi la taifa, na kualika pia watu kuwa na matumaini kwa jeshi la taifa.
Huo wote ni ukweli wa vita ambavyo vimedumu katika maeneo ya mashariki mwa jimbo la Kivu ya Kaskazini, hata huku katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kazi ambayo tunaifanya ni uhimizaji, ni kuambia wale wakaaji wetu ambao wanakuwa katika vijiji ambako kuna makundi hayo, kuambia hakuna jeshi la jamaa, hakuna jeshi la kilima fulani, hakuna jeshi la kabila fulani. Kuna jeshi moja, ni jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo linapaswa kuwalindia wakongomani wote usalama. Ili hiyo pia inakuwa shida kwa sababu imekuwa kugumu kufanya ili jeshi lihakikishe kuwa linakuwa la nchi yote. Hapa ukitazama katika jimbo la Kivu ya Kaskazini kunakuwa wanajeshi ambao wamefanya hapa miaka na miaka, wamekuwa kama waongozi wa asili, hawatoki.
Na unaweza kwako binafsi, kitu gani kinaweza kusukuma watu waweze kuunda vikundi vya magroupe arme communautaire ya kikundi ya kabila fulani, wala kusema tunaunga kikundi arme me kenye kina protéger ma communauté zote mu ile eneo ambao wana opérer?
Hiyo inatokana, tukitazama kwa kweli, ni kukosa matumaini kwa jeshi. Unajua, jeshi ambalo tunalo, gisi nimetoka kueleza, ni jeshi ambalo linatoka katika mwenendo wa kisiasa ambao ni mgumu. Walitoa watu katika makundi yenye kumiliki silaha na kuwaweka katika jeshi haraka haraka, na sasa inaonekana kuwa wamoja kati ya hao wanajeshi wanaonekana kuwa pia wanakuwa katika wale ambao wanadhulumu raia, na ndio sababu naona raia inataka kujiundia namna mpya ya kujilindia usalama.
Lakini hapa ni kusema kuwa uhimizaji ambao tuko tunaufanya pamoja na viongozi wa jeshi ni kusema yule ambaye anataka tumikia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kulinda usalama, sekta ya ulinzi, aende ajiorozeshe katika jeshi, atafuata mafunzo ya jeshi na atakapomaliza jeshi litampangia ni wapi ataenda kufanya kazi.
Na nyinyi kama kikundi kia raia ama société civile, munakuwa unganisho ya vikundi vya raia vyote, eske munaimiza makomunote juu ya kuishi pamoja?
Tangu zamani, tangu migogoro hii ilianza, ukitazama hata sasa hivi katika wakati huu mgumu wa coronavirus, sisi tuko tunajadili tu, tunasafiri kwenda katika vijiji tu. Kazi ambayo tunaifanya tukizunguka, tumehimiza, na leo inaonekana kuwa kunakuwa migogoro hii inaanza kupunguka. Imefika wakati mmoja, wakati rais amefika hapa, tumemzungumzia mashida hayo yote, na kisha ametuambia twende tuambie hao viongozi wa makundi yenye kumiliki silaha ya kuwa muda umefika watoke katika misitu, na tunaona wamoja walishaanza toka.
Katika kipindi hiki tunampokea pia Bwana Siriwayo Kambale Joseph akiwa kiongozi makamu wa Baraza Intercommunautaire jimboni Kivu ya Kaskazini. Kwake ni kweli watu wanashotana vidole kila mara, na hiyo si nzuri, sababu inatia vikwamisho kwa maendeleo jimboni. Siriwayo anaalika wakaaji kuishi vizuri na kuishi katika upendo na majirani wote.
Compréhension ya baraza yenye nahusika na macommunauté, yani répondant ma communauté mu province inajua ifuatayo. Cha kwanza, hizi magroupe za armées étrangers FARDC, bravo kwa kazi munafanya, sababu munazipiga na hata wakaaji sahi Beni wanasema afadhali. Ile groupe armé étranger ADF ni Waganda, wamesumbua Beni hii ni miaka 7, lakini kwa leo tunajua kwa uhakika ya kwamba wanapima respire kidogo, sababu munawapiga na munawaambia hii sio nchi yenu na mrudi kwenu wapi? Uganda. FDLR ni Wanyarwanda, wamefika huko mu 94 wamejiunda kujiunga pour que bakwe parti politique FDLR. Il n'y a pas même pas 20 ans, ni mu 2000, autour de 2005, wakati wananja sumbua kwenye kuwa wakaaji wakipigana na FARDC, wakipie, wakiviole, wakifanya nini mena wakaaji sasa, sababu Nord Kivu na wakaaji mingi sana na walugha mbalimbali. Wakaaji wanajua ya kwamba lorsque ni FDLR wanazungumza Kinyarwanda, huku Nord Kivu kuko kabila ya Wahutu na Watutsi wenye kuzungumza Kinyarwanda. Eske wenye hawazungumzi ile lugha na ni wa Nord Kivu, na wakijua ya kwamba huku Nord Kivu kuna wakaaji tunaitaka les communautés qui parlent la langue des FDLR, eske inaletaka uhusiano mubaya? Bongo, hapana. Wakaaji wao wanajua ya kwamba wale wabandi haiko kabila la Wahutu ndio lenye limewatia ndani ya pori, haiko kabila la Watutsi imetia ndani ya pori, ka bien même wanazungumza lugha yao. Wale hawa ni wabandi mais entre makabila za Nord Kivu, parce que huku kwenye wanazungumza Kinyarwanda na ni wa FDLR inaweza wacha uhusiano kuwa mbaya. Hatuko kule, sisi tunajua tuna kabila la Wahutu, kabila la Watutsi mwa Nord Kivu. Haiko wanjo walitaka FDLR huko, haiko onjo wana islamize FDLR, hapana. Na tunajikaza wakaaji wasifikiri hivyo, na tunawaza ya kwamba jusqu'à présent tumewelewesha ya kwamba hawa ni wabandi, ils n'ont même pas de rapport avec les FDLR, avec les ADF.
Lakini tunajua ama mara zimoja zimoja tunaona kuna wanamemba wa jamii mbalimbali wanashotana vidole ya kusema huyu ndio mbaya, huyu ndio mbaya, kama kuna vita ni sababu ya jamii hii ama ile. Hiyo yote unawaza haina matokeo kuhuyo uwasiliano bora.
Kaji kuko wenyewe nizi wazie ya kwamba vile mwenye aliviole mke wangu mshamba, nilisikia nazungumza Kinyarwanda, ni kusema yote nazungumza Kinyarwanda mu Nord Kivu akwe mwana adui yangu. Tumefanya sensibilisation kwa wale wadogo, basi ni wachache wenye wezi wakafikiria kwamba vile mwenye aliua mke wangu mshamba au na mimi peke kaniuya mshamba, nilifati kwa nazungumza Kinyarwanda, donc yote nazungumza Kinyarwanda mu Nord Kivu ni mtu mbaya.
Ndio sasa siku hizi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko inataka pia ikazie uhusiano bora kati yake na
Tunawazaka ke hii problème ya kutokusikilizana sisi imepunguka zaidi. Ona vita ya FDLR imeanza tangu zamani, parce imeanza hata mbele ya ADF. ADF na commencé ka 2014. La RDC, l'autorité nationale, anawaza ya kwamba Uhusiano bora na manchi jirani, c'est dans ce travail régalien. Hautaishi bila voisin. Mais lorsque un groupe de bandits comme les FDLR wanatoka Rwanda, wako Mkongo, wanasema wakaaji wa Felix Tshisekedi, ni wazi atawambia muko babandi ba Rwanda, na Rwanda haitaki manyanga hata nabo kwabo, hamutakuwa kwetu, munaoa Wakongo, munaoa Wakongo tu, tutafanya uhusiano na nchi jirani tukiwapiga. Voilà la belle et la bonne diplomatie mubaraza yetu.
Na kwa mwisho ni recommandation gani au jambo gani ya muhimu unaweza waambia non seulement wakaaji na hata wakuu viongozi?
Ndaanzia kwanza kwa viongozi. Habari yangu naona ya muhimu ya kuambia viongozi tuko Nord Kivu, yani najiadresse tout droit ku gouvernement provincial. Gouvernement provincial tuko na jeshi, tuko na toute une région militaire. Muongeze kuambia, musirudi nyuma. Ukiona mtu mubaya, munasema tumeona watu wabaya, mumoya kati unakimbia kwenye huko jeshi ile, njo na walomba dénoncer l'ennemi, dénoncer l'ennemi s'il vous plaît, parce que wakati amuzi dénoncer FARDC na wazaka muko wa complice na.
Wasikilizaji, ni kupitia pendekezo haya ya mwalikwa wetu ndipo tunamaliza kipindi chetu cha leo, ila tulizungumzia kuhusu namna gani kuwepo kwa makundi zenye kumiliki silaha kutoka nchi jirani zinaweza kuzorotesha mawasiliano kati ya jamii mbalimbali. Ujumbe huo unafikia kila mtu, hata wenye maeneo za mbali zaidi. Unaweza pata kipindi hiki kwenye mtandao wa kijamii Facebook MaoniYako. Asante na tukutane wiki ijayo.